Unaona? Yaani alibadilisha kalendari, mambo yote yaliyokuwa na maana sana
Na watatiwa mkononi mwake wakati na nyakati na nusu ya wakati.
watatiwa mkononi mwake wakati na nusu ya wakati. Bwana akubariki sana.
Milele amina.
Leo dunia iko mikono ya Roma. Ni bongo ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Aliharibisha dunia ni Roma. Aliua hata Bwana Yesu. Siasa hakuwa Bwana Yesu. Soma Yohane wa habari njema duzi.
Yohana habari njema 11:47.
Usome pale kuonze. Twende haraka haraka zetu.
Shauri la kuwa Yesu.
Ilitokana na nini?
Basi wakubwa makuhani na Wafarisayo wakakusanya baraza wakasema,
Unaona kwa ile wakati Roma ndio ilikuwa empire yenyewe ilikuwa inakamata 5 continents.
ndio,
Wakubwa wa baraza wakaona tutakuwa muhatari na Roma iko namtafuta huyu Yesu.
wakasema tunafanya nini?
Tunafanya nini? Tunafanya nini?
Kwa sababu mtu huyu amefanya alama nyingi.
Nani alifanya alama nyingi?
Yesu Kristo, kama tukimwacha hivi peke yake, watu wote watamwamini,
Kama watu, nauliza peple, batu wakiamini Yesu ni mubaya ni mzuri? Nauliza tena, batu wakiamini Yesu itakuwa mubaya itakuwa mzuri? Lakini sikia benye Bayahudi baliogopa. Baliogopa nini?
na Waroma watakuja na wataondoa pali petu na taifa letu vile vile.
Aseme tukimwacha Yesu aendelee kuhubiri. Hivi Roma iko namtafuta, tuko kushida. Tuko kushida. Juu tukimwacha Roma atakuya, atatupiga na ataharibisha taifa letu vile vile.
Na mmoja wao jina lake Kayafa, aliyekuwa kuhani mkubwa mwaka ule,
Ule kuhani akabaita akabambia, nyie hamjui kitu.
akawaambia, mjui kitu, wala mfikiri ya kwamba inafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu,
Unaona vile Roma iko namtafuta, tumupane. Sababu inaomba tumupane huyu Yesu akufe juu aokoe dunia nzima.
wala taifa lote lisiangamie.
Naye Kayafa aliwazia anasema vile juu ni kuhani, lakini
Maneno ile ya kusema kwa yeye mwenyewe, lakini akiwa kuhani mkubwa mwaka ule alitabiri ya kwamba Yesu atakufa kwa ajili ya taifa lile.
alitabiri. Kumbi Barome baka execute, yani Bayahudi bakapana Yesu ku Baroma, bakaua Yesu.
Ndio
Beba aliua Yesu ni Barome. Beba alitesa mitume na kuangamiza mitume. Kamata Biblia Katoliki.
Biblia Takatifu ya Kirumi, Ufunuo 11:5.
Soma Ufunuo 11:5.
Wafasiri wa Biblia hujuliza ni nani wale mashahidi wale wawili?
Hujuliza ni nani mashahidi wa wawili? Wengine wanasema ni eklesia.
Wengine anasema ni eklesia inashuhudia, inahubiri, inapigana, inaangamiza kwa muda na mwisho kushinda.
Inashuhudia, inahubiri, inapigana, inaangamiza kwa muda. Mwisho Roma atafanya nini?
Atashinda.
Atashinda dunia yote na atashinda kanisa.
Ndio
Sehemu yenye Yesu atapata ni badogo, lakini huyu atafaa madega za mingi.
kabisa.
Shuka.
Wengine wasani mashahidi wawili hao, labda ni mitume Petro na Paulo, ambao kazi yao ilikuwa kuijenga eklesia ya Kristo.
La Mtume Petro na Paulo ambao kazi yao tena
Tena wote wawili walifia dini mjini Roma wakati wa Kaisari Nero.
wakati aliua Yesu ni Roma, aliua ba mitume ni Roma.
Ndio kabisa.
Unaposikia tunasema Roma, uone otere wa Katolike njo mwenye anaanzisha dini ya Katolike. Huyu ni munyama. Shuka, walikufia wapi?
Walikufia wapi?
Biblia inauliza sasa, mitume walikufia wapi?
Wamoja Wayahudi na Waroma walikufia au Yerusalemu au Roma
Wamoja walikufia Uyahudi wala Yerusalema au Roma.
katika miaka ya 18 ya kwanza eklesia.
Twende.
Kati yao Stefano na Yakobo waliuawa Yerusalemu na Wayuda.
Yaani Stefano na Yakobo waliuawa Yerusalema na Wayahudi.
Petro na Paulo waliuawa mjini Roma
Lakini Petro alimuua ni Roma Katolika ndio aliua Petro. Na aliua Yakobo ni nani?
chini ya uongozi wake.
Paulo alimuua ni nani?
Ni Roma.
Roma. Yaani wote wawili walifia dini mjini Roma wakati wa Emperere Nero.
Nero.
Unasikia, njo mnyama wa ine, njo mwenyewe alitesa kanisa, njo antikriste huyu. Msitafutie antikriste fasi ingine, antikriste iko Roma. Ukisikia Vatican njo kwenye papa naikala. Mo Vatican c'était mot latin. Vatican maana yake vat iko trone, karne iko serpa. Vatican maana yake mukiswahili kiti kya joka.
Ndio.
Yaani ile Vatican ni kiti kya shetani, njo maana yake mkiswahili. Wewe ulize padri wako, umuulize Vatican njo nini, atakwambia c'était mot latin. Mkiswahili baba padri atakwambia ni kiti kya nyoka. Huyu akatesa mitume na kuua mitume. Mumitume mulibakia Yohana, ule Yohana ambaye anaitwa mwana wa Zebedeo, na wengine wote alikuwa alishabaua. Una vile alimfanya, alimtobola macho. Akamtobola macho akatia mfi.